Tunaye Cynthia Cynthia. Hapa sasa ni Kiswahili pale inaborokwa, inateremka kisawasawa.
Kweli kabisa.
Cynthia, we know you from Zinga back in the day with Bonnie Msambi, right?
Kweli, yes.
Alafu sasa hivi bado uko pale pale ndio, lakini pia sasa umeingia kwenye production side of it. Just story yako iko tofauti na ya Cynthia na ya Nashipai, ya Catherine rather, na ya Nashipai, ama story yako iko tofauti kivipi?
Yeah, Catherine. Stori yangu iko tofauti kidogo kwa sababu mimi kabla nije hapa nilitoka kule Mombasa. Lakini kusema ule ukweli nitasema kwamba KBC ndio imenikuza na pia jina langu la Cynthia limesikika sana wakati nikiwa hapa KBC. Nakumbuka kwamba nilikuja tarehe 1 mwezi Aprili mwaka wa 2011, kumaanisha miaka karibu 15 iliyopita.
Yeah.
Kwa hivyo hata mimi pia namfukuzia Catherine unyo kwa unyo.
Yes. Uko nusu yake sasa, bado mwendo ni mrefu.
Unyo kwa unyo, niko nusu yake sasa. Kabisa. Na nilipokuja ndio nikaingizwa kwa kipindi cha Zinga. Kusema ule ukweli kilikuwa kipindi kizito sana kwangu, kwa sababu Mombasa si unajua kwamba ilikuwa inasikika tu ni ya regional station, so inasikika tu mahali fulani, lakini sasa nimekuja KBC unasikika pande zote za taifa letu la Kenya. Haikuwa rahisi, lakini nikasema kwamba lazima tujikakamue. Si tumesema kwamba tunataka kazi na tunapenda kazi yetu, kwa hivyo lazima tujikakamue, na nikajikakamua mpaka saa hizi niko hapa, na nashukuru sana kwa sababu KBC imenijenga mimi hapa kama Cynthia Anyango.
Yeah.
Kabisa.